إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. صدق الله العظيم. Tunaingia katika kisa cha pili baada ya kisa cha tatu baada ya kisa cha kwanza cha Zakaria, cha pili kikawa cha Yahya, na cha tatu kikawa cha Maryam na kupata kwake mtoto Nabii Isa alayhi salam. Cha nne hiki ni kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam. Lamma dhakara ta'ala qissata Maryam, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututajia kisa cha mama Maryam, wakhtalafa an-nasara au wakhtilafu an-nasara fi sha'ni Isa, na tukatajiwa khitilafu za Wakristo walivyotofautiana kuhusu kesi ya Isa, kwamba wengine wanamuitakidi ni Mungu mkuu na mwokozi wao, wengine wanamuitakidi ni mtoto wa Mungu, na wengine wanamuitakidi ana hisa katika uungu, ni mmoja katika nafsi tatu za Mungu. Kwa hiyo kuna tofauti baina yao, hawana kauli moja. Hata abaduhu, wametofautiana mpaka wakafika kumwabudu yeye mwenyewe Isa, badala ya kuwa Isa ni mtume wa Allah aliyewaagiza watu wake wamwabudu Mungu mmoja, wakahitilafiana, wengine wakafika kumwabudu yeye Isa mwenyewe min dunillahi, badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqabaha, hapa amefuatisha Allah subhanahu wa ta'ala bidhikri qissata Maryam, kwa kututajia kisa cha Maryam, Aqabaha, amefuatisha Allah bidhikri qissata Ibrahim, kwa kututajia kisa cha Ibrahim. Wa tahtimuhu al-asnama, na kitendo chake cha kuyavunja masanamu, litadhkiri nasi, kwa ajili ya kuwakumbusha au kuwaelimisha watu, bima kana alaihi Khalilur Rahmani, juu ya ile mila aliyokuwa nayo Nabii Ibrahim Khalilur Rahmani, min tauhidi rabbi dayani. Mila ya Nabii Ibrahim ilikuwa ni kumpwekesha mwenye walimwengu, sawaan fi dhalali wa sawaun fi dhalali min ubadin basharan au ubadi hajaran, na ni sawa sawa katika upotovu, wamehukumiwa kuwa katika upotovu watu ambao watakuwa wanawaabudu watu wenzao Au watu wanaoabudu masanamu, yale mawe ya kuchonga, kwamba itikadi na mila ya Ibrahim ni kumwabudu Mungu mmoja. Watu wote wanapaswa wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Ni kinyume na itikadi za wengi kati ya watu kwamba wengine huabudiana watu wenyewe kwa wenyewe na wengine hutengeneza vitu vya kutengenezeka na wakavifanya ni waungu. Inakuwa ni kinyume cha tauhidi ambayo inakuwa ni shirki. Fanasara, ama Wakristo wao, abadul masiha, badala ya kumjua Mungu wa kweli wakamwabudu, wamemwabudu Masihi mwenyewe. Wamushriku larabi, na washirikina wa Kiarabu, abadul authana, wao wameabudia masanamu. Kwa hiyo shirki ni shirki tu, ni kinyume cha tauhidi. Inavyotakiwa ni watu kuelewa wao ni viumbe na wakamfahamu muumbaji wao, wakamwabudu Mungu mmoja na sio kuabudiana wenyewe kwa wenyewe, wala si kutengeneza vitu na wakawa wanathubutu kuviabudu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadhkur fil kitabi Ibrahim. Aya inamwelekeza mtume wetu, na kwa maana ya kwamba tunaelekezwa sisi. Kumbusha katika kitabu chako hiki cha mwongozo kisa cha Ibrahim. Innahu kana siddiqan nabiyya, Ibrahim alikuwa ni mkweli na alikuwa ni nabii, ni nabii mkweli. Alikaa katika tauhidi akaisimamia hiyo na akawaelekeza watu wake katika tauhidi. Idh qala li abihi, mfano mzuri wa kazi aliyoifanya Ibrahim ni pale alipomwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, kwa nini baba unaabudia vitu visivyosikia wala havioni wala havikusaidii chochote? Ya abati, ewe baba yangu, inni qad jaani min alilmi, mimi imenijia elimu, ma lam yatika, ambayo wewe hunayo. Nina elimu, nina maarifa ya kujua mambo ambayo wewe hunayo. Fattabi'ni, kwa hiyo ninakuomba baba nifuate mimi, nisikilize mimi. Ahdika siratan sawia, mimi ninakuongoza njia ya sawa. Ya abati, ewe baba yangu, la ta'budi shaitana, usimuabudu shaitani. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika shaitani amekuwa ni asi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ya abati, ewe baba yangu, inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahmani, mimi nachelea isije ikakupata adhabu kutoka kwa Allah mwingi wa rehema. Fatakuna lishaitani waliya, na kwa maana hiyo ukawa ni mfuasi kwa shaitani. Qala, baba aliyeambiwa hivyo na mtoto wake akajibu, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, hivi wewe Ibrahimu unawachukia sana waungu wangu eh? Araghibun anta an, pametumika neno raghibun kutokana na neno arraghbatu, na hili neno raghba linakuwa ni mapenzi ya dhati ya kutaka kitu, lakini neno hili la kupenda au kutaka kitu kwa shauku kubwa kabisa limetumika na harfu huku mbele ya an, ambalo neno hili hili linaweza likatumika kwa maana chanya au hasi, yani positive au negative sense, inategemeana na lilivyotumiwa na harfu inayofuatanishwa na hili neno. Kwa mfano, unaweza ukasema arghabu fi an akula mauzan, ninapenda kula ndizi, kwamba umetumia neno arghabu, ninapenda, ukalifuatisha na harfu ya fi. Arghabu fi inakuwa ni positive sense, lakini ukilitumia neno hilo hilo arghabu an linakuja na negative sense, nachukia. Arghabu fi, ninapenda, arghabu an, nachukia.
Kwa hiyo na hapa limetumika araghibun anta an alihati, yani a anta targhabu an alihati ya Ibrahim. Ina maana Ibrahim, wewe waungu wangu unawachukia. Na ingekuwa araghibun anta fi alihati ndo ingeleta ile positive sense kwamba unapenda, lakini arghabu au raghibun an, unachukia. Kwa hiyo baba akasomeshwa na mtoto wake, halafu hakuridhia yale masomo, kachukia. Na alama ya kuwa kachukia, akaja na maneno ya juu kabisa. Qala, kasema, araghibun anta, wewe Ibrahim, araghibun an alihatin anta, wewe ina maana unawachukia waungu wangu. Maana si mmoja, ana waungu wengi huyu mzee, na inasemekana yeye mwenyewe ndo msanii wa kuchonga, kutengeneza wale waungu, akawapiga shape, halafu mwenyewe akawapanga na bei. Jiungu lililokasirika kasirika hivi lenye hasira ndo linakuwa ungu la vita hili babe, kwa linaweza likawa na bei hili. Watu wakawa wanalitumia katika mambo ya shari shari, wakaenda kuomba dua zao hapo za kutaka ushindi wa vita, maana akili zao ndo zilikuwa za aina yao. Kwa hiyo yeye hawa ni waungu wake, anawapenda sana. Na huyu mtoto kaja na sura ya kuwachukia waungu wa baba yake. Kwa hiyo darsa ya mtoto ilikuwa inalenga kubadilisha fikra za baba, na zilikuwa zinalenga kumtaka baba aelewe Mungu wa kweli, na hawa ambao wao wanaitakidi ni waungu sio waungu. Kwa hiyo Ibrahim alikuja na sera ya kutaka kuleta mabadiliko, lakini haikupokelewa vizuri. Na baba baada ya kuuliza swala akatoa na jawabu, akatoa azimio, akamwambia mwanawe, la illam tantahi, kama hutakoma na tabia yako hii mbaya ulokuja nayo siku hizi, la illam tantahi, kama hutakoma, la arjumannaka, nitakupigilia mbali mawe. Neno hili la arjumannaka au la rajamnaka au la arjuman au la narjumannakum limetumika katika Qur'ani kwa maana ya watu wa zamani, lilikuwa linatumiwa kama ni adhabu ya kifo. Yani hapa baba yuko tayari na yuko radhi hata kumpoteza mtoto wake kwa sababu kaja na jambo lisilostahamilika. La illam tantahi, kama hutakoma, la arjumannaka, nitakupigilia mbali mawe. Amani iwe juu yako mzee. Saastaghfiru laka rabbi, mimi nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Innahu kana bi hafiya, Mola wangu anajali sana, anathamini sana mimi ninapomuomba, nategemea nikimuomba atanisikiliza maombi yangu. Wa atazilukum, na ninajitenga na nyinyi. Yani Ibrahimu anajitenga na baba yake na watu wake. Wa atazilukum, na ninajitenga na nyinyi. Wama tad'una min duni llahi, na hivi mnavyoviabudu badala ya Allah. Mimi niko mbali na nyinyi na dini yenu na ibada zenu. Wa ad'u rabbi, na mimi nitaendelea kumuomba na kumwabudu Bwana wangu mmoja. Asa alla akuna biduai rabbi shaqiya, sitakuwa ni muovu mimi kwa kuamua kumwabudu Mola wangu peke yake. Sitakuwa nimefanya jambo baya. Nitahama na kujitenga na nyinyi na ibada zenu, na mimi nitaelekea katika kumwabudu na kumuomba Mola wangu mmoja. Falamma atazalahum, alipotimiza azma yake Ibrahim ya kujitenga na watu wake, wama yaabuduna min duni llahi, akawaacha watu wake na wanavyoviabudu badala ya Allah. Wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, tulimpa hiba ya watoto Ishaqa na Ishaqa akapata Yaqub. Wa kullan ja'alna nabiyya, na wote hawa tuliwajalia manabii. Wa wahabna lahum, na tukawapa hawa manabii min rahmatina, kutokana na rehma zetu. Waja'alna lahum lisana sidqin aliya, na tukajalia kwao lugha iliyokuwa inakubalika, lugha ya kweli, athari yake ikarithiwa na vizazi vilivyokuja, na ilikuwa lugha yao ilikuwa ya juu, miongoni mwa watu wao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wadhkur fil kitabi Ibrahim, na hebu taja katika kitabu hiki cha Qur'ani, ewe mtume wetu Muhammad, habari ya Ibrahim. Tunawawekea katika kitabu hiki watu wako somo linalopatikana katika historia ya mja wetu Ibrahim. Yani udhkur ya Muhammadun fil kitabi al-azizi, kumbusha katika kitabu chako hiki kitukufu Khalil ar-Rahmani, huyu mwandani wa Rahmani, Ibrahimu alayhi salam, mwandani mwenyewe rafiki wa karibu wa Allah ni Ibrahim, amani ya Allah iwe juu yake. Innahu kana siddiqan nabiyya, Ibrahim alikuwa ni nabii mkweli. Yani maana ya kuitwa siddiqan nabiyya, kana Ibrahimu, alikuwa Ibrahimu mulaziman lisidqi, ni aliyejivisha tabia ya ukweli, ule ukweli kajilazimisha nao. Mubalighan fihi, alikuwa nao wa kiwango cha juu kabisa, alikuwa ni mkweli wa kiwango cha juu cha ukweli. Jamian, alikuwa ni mtu aliyejumuisha pamoja baina siddiq, baina as-siddiqiyya, baina ya tabia ya ukweli wa nubuwa, na cheo chake cha unabii. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mkweli wa tabia na cheo chake mbele ya Mola wake ni nabii aliyeteuliwa. Walgharadu, na makusudio ya aya, tanbihu alarabi, ni kuwatanabahisha wale Waarabu Makureshi, ila fadli Ibrahim, wafahamishwe na wajue fadhila ya Ibrahim, cheo chake kilivyokuwa mbele ya Allah. Alladhi, fadhila yake ambayo wao Waarabu yazumuna, wanadai kwamba alintisabu ilaihi, wanadai kunasibiana naye. Wanajua Waarabu kuwa wamezalikana na Ibrahim, na wanajua Waarabu mji wa Maka umeasisiwa na Ibrahim, na wenyewe wanadai yale wanayoyafanya katika ibada za pale Maka. Maana hata kabla ya kupewa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wa Maka walikuwa wanaendeleza nyumba ile ya Al-Kaaba kuzuriwa kila mwaka. Kwa hiyo walikuwa wanakuja mahujaji kama ulivyoasisiwa mji ule na Nabii Ibrahim na Nabii Ismail kuwa ni kwa ajili ya ibada, bado watu duniani walikuwa wanakuja kufanya ibada za hija. Lakini badala ya kufanya zile ibada za kumpwekesha Allah kama walivyofanya waasisi wa ile Al-Kaaba, baada ya kupita muda kuondoka Nabii Ismail, hakuletwa mtume mwingine, na tabia ya tauhidi ikafutika taratibu mpaka wakadiriki watu kuweka masanamu katika kila kona ya Maka. Kwa hiyo badala ya kufanya ibada za tauhidi, watu wakawa wanafanya ibada za ushirikina. Lakini bado wenyewe wenyeji wa Maka wanajinasibisha kuwa wao ni kizazi cha Ibrahim, na yale wanayoyaamirisha wanadai wanaamirisha ibada za babu yao Ibrahim, bila ya wao kujijua kuwa washaenda mchomo, wametoka mbali kabisa na dini ya Ibrahim, lakini wanadai Ibrahim ni mzazi wao, na bado wanadai wanayoyafanya wanaendeleza mila ya Ibrahim. Kwa hiyo wakaletewa somo hili kwamba wajione wako tofauti kabisa wao na Ibrahim alivyokuwa. Innahu kana siddiqan nabiyya, kwa matendo yenu nyinyi mabaya hamtoweza kufuta sifa ya Ibrahim mbele ya Mola wake, kwamba Mola wake afutuke aseme, madamu mnamuwakilisha Ibrahim vibaya, mimi ninakukataeni nyinyi na huyo Ibrahim wenu. Jadhba za kibinadamu Allah hana. Maana mwanadamu atakuchukia wewe kwa sababu ya unalofanya. Kwa hiyo atakapokuchukia kwa ulilofanya lililokuwa limewaudhi au lililomuudhi, atakuchukia wewe pamoja na mazuri yako yote. Unaweza ukawa una mazuri ya 70%, lakini una baya la 10% tu.
Na hizo asilimia zenyewe nyingine tuziachie hivi hivi. Kwa 10% tu ya mabaya mtu hastahamili, atakuchukia na 70% za wema ulionao akukatae. Sasa Allah bado ana appreciate uzuri, wema na thamani ya kazi ya mja wake Ibrahim. Kwa hiyo kwa kuwakilishwa vibaya na watu wanaomuwakilisha vibaya haikuwa sababu ya kumkataa na yeye mwenyewe Ibrahim. Akasema Ibrahim alikuwa ni mtume na alikuwa ni mtu mwenye tabia ya ukweli. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa wasia kwa umati wake, akatuambia hivi: alaikum bisidqi, enyi waumini jilazimisheni kuwa na tabia ya ukweli. Fa inna sidqa, hakika ya ukweli, yahdi ila albirri, mara zote huwa unamuongoza mwenye kuwa nao ukweli katika wema. Mtu mkweli anakuwa akawa na tabia ya wema. Wa innal birra, na hakika ya wema, yahdi ila aljanna, unampeleka mtu peponi. Wa iyyakum walkadhibu, na tahadharini sana na tabia ya uongo. Fa innal kadhiba, hakika ya uongo, yahdi ila alfujuri, huwa unaongoza katika uovu. Wa innal fujura, na hakika ya uovu, yahdi ila nari, unaongoza motoni. Au alaikum bisidqi, jilazimisheni kuwa na tabia ya ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, ukweli huwa unamuongoza mtu kwenye wema. Wa innal birra, na hakika ya wema, yahdi ila aljanna, unaongoza peponi. Wa inna rajula la yasduqu, na hakika ya mtu anaweza akajipamba na tabia ya ukweli, wayataharra sidqa, mpaka ule ukweli ukamvaa akauzoea ukamzoea, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka akaandikwa mbele ya Allah kuwa fulani ni mkweli. Ndio tabia yake. Wa iyyakum walkadhibu, na tahadharini sana na tabia ya uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri, hakika ya uongo unapelekea kwenye maovu. Wa innal fujura yahdi ila nari, na hakika ya uovu unampeleka mtu motoni. Wa inna rajula la yakdhibu, na inawezekana mtu akaendekeza tabia ya uongo. Wa yataharra alkadhiba, mpaka uongo ukamzoea ukamvaa. Hata yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka akaandikwa mbele ya Allah fulani haswa ni muongo. Kwa hiyo Ibrahim hakuwa mtu muongo, mbabaishaji, mlalamishi, mwenye tabia ya kuchukua haki akaifanya kuwa ni batil na batil akaifanya kuwa ni haki. Ibrahim kana siddiqan nabiyya, alikuwa ni mkweli tena ni nabii. Udhkur ya Muhammadun, kumbusha ewe Muhammad, fil kitabi alazizi, katika kitabu hichi kitukufu. Khalil arrahmani, mkumbushe huyu mwandani rafiki wa Allah Rahmani, Ibrahimu alayhi salam, ambaye ni Ibrahim, amani ya Allah iwe juu yake. Innahu kana siddiqan nabiyya, hakika Ibrahim alikuwa ni mkweli na ni nabii. Kana mulaziman lisidqi mubalighan fihi, alikuwa ni mtu aliyejilazimisha na tabia ya ukweli na kiwango cha ukweli wake kilikuwa cha juu kabisa. Jami'an baina siddiqiyya wan nubuwa, alichanganya baina ya sifa mbili muhimu sana tukufu sana, ni tabia ya ukweli na unabii ambao ndo cheo chake alichopewa. Walgharadu, na makusudio ya aya, tanbihu alarabi, ni kuwatanabahisha Waarabu ila fadhli Ibrahim, fadhila utukufu na ubora wa Ibrahim, alladhi yazumuna, kwamba hawa Waarabu wanadai alintisabu ilaihi, wao wamenasibiana naye, nasabu yao inatokana na yeye. Kwa hiyo wao walikuwa wanapewa darsa ya kumuelewa ni nani Ibrahim mbele ya Allah, na wao wakoje kutokana na Ibrahim alivyokuwa. Thumma yaabuduna al-awthana, wanapewa wasifu wa Ibrahimu alivyokuwa akachukia masanamu na alivyoyapiga vita, halafu wao wanadai kuwa wananasibiana naye, kisha wanaabudu masanamu.
Maanahu imamu lhunafa, pamoja na kwamba Ibrahimu alikuwa ndiyo imamu wa watu waliokuwa na ibada ya kumpwekesha Allah bila ya kumshirikisha. Waqad jaa bitauhidi safi, na Ibrahim alikuja duniani akatangaza na kusimamia tauhidi safi kabisa, hakuwa mshirikina. Alladhi, Ibrahim ni mtu ambaye daahum ilaihi khatamul mursalin. Hiyo itikadi safi alokuja nayo Ibrahim, alladhi ni itikadi ambayo daahum ilaihi khatamul mursalin, ndiyo ambayo huyu mtume wa mwisho wanayempinga Waarabu, itikadi ya Ibrahim ndo alokuja nayo. Kausiwa hasa mtume wetu, anitabi millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin, na wewe fuata na uisimamie mila ya Ibrahim ambaye hakuwa na dasturi ya kuabudu, kuiga, kukopi mila za watu wengine. Alitosheka na mila yake ya tauhidi, na kamwe Ibrahim hakuwa katika washirikina. Kwa hiyo hebu wakumbushe hawa jamaa zako habari ya huyo Ibrahim ambaye wao wanadai wanatokana na nasabu yake, lakini wanaipinga mila yake. Idh qala li abihi, wakumbushe watu Ibrahim aliposimama kumwambia baba yake, ya abati, e baba, lima taabudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, kwa nini unaabudu visivyosikia wala havioni wala havikusaidii chochote? Hapa pana elimu nyingi tunaipata ya tabia kwa kuzingatia Ibrahim alivyokuwa, historia ya utoto wake, na huyu ndo mzazi wake aliyekuwa naye akamlea, na halafu jinsi walivyokuja kukosana kwa sababu ya itikadi. Itikadi zao zikawa tofauti. Mzazi ana itikadi ya chama pinzani, mtoto ana itikadi ya chama tawala, wakawa vyama tofauti. Naongea lugha ya mifano, msiseme nachochea, maana wengine tena kwa kupachikia. Ni mifano ya kuelewa mazingira ya watu. Wanaweza kuwa ndugu, baba mmoja mama mmoja, lakini vyama tofauti. Kwa sababu ya tofauti zao za vyama, wakatukanana, wakagombana, wakapigana, wakahasimiana. Ndio mifano halisi mnayoielewa. Kwa hiyo kiitikadi kuna Hizbullahi na Hizbu Shaitani. Kama hukutaka kumfuata Allah, utamfuata shaitani. Kwa hiyo mtakuwa mko katika itikadi tofauti. Kwa hiyo Ibrahim qala li abihi, kuna siku katika masiku ya uhai wake alimuambia baba yake. Mnajua uzito wa baba na makamo ya mtoto kwa baba yake. Mtoto anamwambia baba, ya abati, ewe baba we, lima taabudu ma la yasma'u, kwani unaabudu viumbe visivyosikia, vitu ambavyo hata kusikia havisikii, wala yubsiru, hata kuona havioni pia, wewe unashughulika kuabudu, wala yughni anka shay'a, tena havina msaada wowote kwako, havikupi manufaa unavyoviabudia, wala haviwezi kukuondolea madhara. We umo tu umeshika kuviabudu. Lugha hii kisaikolojia moja kwa moja inatafsirika ni ufedhuli au matusi. Yaani mtoto kazaliwa, kalelewa, kuna siku anamwambia baba yake, kwa nini unaabudu vitu visivyosikia, visivyoona, wala havikusaidii? Na baba mwenye akili timamu mpaka kuzaa mtoto na kumlea yeye mpaka kufikia maamuzi ya kukiabudu anachokiabudu, ana hakika kina manufaa na kina uwezo wa kumpa madhara na kinampatia msaada. Wewe unamwambia kinyume na alivyozoea, anavyoitakidi. Elimu ya mazingira hii lazima muielewe vizuri. Mtoto anamwambia baba, lima taabudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, kwa nini baba unaabudia visivyosikia na visivyoona na havikusaidii chochote?
Yani maana yake nadahu, Ibrahim anasema na baba yake, sauti pana hadharani inayosikika. Ingekuwa najahu, ingekuwa kanong'ona naye, kazungumza naye siri, lakini kwenye public nadahu, Ibrahimu kasema na baba yake, mutalatifan bikhitabihi, lakini hakuwa fedhuli, alikuwa anazungumza naye lugha ya upole. Mutalatifan, alijitahidi kutengeneza heshima, kazungumza naye lugha ya adabu kabisa, bikhitabihi, alipokuwa anasema naye. Lakini naweza kusema lugha nzuri ya heshima yenye maana inayofahamika, unayemwambia kama hakupenda. Sasa ndio inapozaliwa matatizo, kusema kantukana. Watoto wa siku hizi bana, hey, akasema wa siku hizi kantukana hadharani mbele ya watu, kanikosea adabu, kanambia mjinga. Ye yule ndo akuniita mie mjinga. Hujamuita mjinga kama hapa hapana neno ujinga. Lakini baba, kwa nini unaabudia vitu visivyosikia? Kwa hakika mtu yeyote anajua sanamu halisikii. Visivyoona, mtu yeyote anajua sanamu halioni. Visivyokusaidia, hakuna msaada wa moja kwa moja, msaada wa wazi unaonekanwa umepatikana kutokana na mchango au msaada wa sanamu hili. Kwa hiyo katumia lugha nzuri alivyoona mwenyewe kusema na baba yake. Mustamila lahu nahwa alhidaya. Tena uzuri wa lugha aliyotumia Ibrahim kusema na baba yake, alikuwa kajitahidi kadiri alivyoweza lugha hii iwe ni msaada kumuelekeza baba yake kwenye ufahamu ili aongoke, kwamba unapoteza nguvu zako na wakati wako kufanya ibada, lakini natija kwa ibada zako itakosekana kwa sababu umezipeleka mahala sipo, umeabudu visivyostahiki kuabudiwa. Ndo lengo la Ibrahim. Walimani, na la pili alitaka baba yake aamini. Alikuwa anauza hapo sera, kama baba angefahamu, mtoto huyo alitegemea baba yake abadilike, awe na imani thabiti ya kumwamini Mungu wa kweli, asiamini masanamu na amuombe haja Mungu anayeweza kumpa msaada, lakini kwa sanamu hawezi kupata msaada. Akaambia, ya abati, e baba yangu, ewe baba, e baba we, lima taabudu hajaran, kwa nini unaabudu kiumbe hiki kilichotengenezwa kwa jiwe? Hili jiwe tu limechongwa likapewa shape, figa. Wewe unasumbuka kufanya ibada, kunyenyekea, kuinama, kuomba kwenye jiwe. Kwa nini unaabudu jiwe? Jiwe ni maada, meta. La yasmau, jiwe hili halisikii, wala yubsiru, jiwe hili halioni, wala yajlibu laka naf'an, na pia haliwezi kukuletea manufaa hili, hata ukaliabudu miaka 100 jiwe hili halikupi manufaa. Au yadfa'u anka dharra, au kukuondolea dhara, hata uwe na dhara kubwa kiasi gani au ndogo unayoweza kuiona nyepesi, jiwe hili haliwezi kukuondolea dhara. Kwa nini unapoteza wakati na kuabudu kitu kisichokuwa na msaada? Lugha kwa mujibu wa aliyeongea ni lugha safi nzuri ya kumtaka afahamu. Kauli ya kwanza hiyo ya mtoto kusema na baba yake, ya abati. Kauli ya pili anasema mtoto kusema na baba yake, e baba, inni, hakika ya mimi mwanao, qad jaani min alilmi, imenijia elimu, nina kiasi fulani cha elimu mimi, ma lam yatika, ambayo wewe huna, hujaipata bado. Mimi ninaelewa kwa msaada na uwezo wa Allah mambo ambayo nina hakika wewe hujayaelewa bado. Karara an-nasha, Ibrahim alayhi salam anarudia maneno ya nasaha kumnasihi baba yake, bilutfi, kwa upole kabisa. Walam yasif abahu biljahli, Hapa hajatamka tamko la kumtia baba yake ujingani, hajatumia tamko la kumsifia ujinga babake. We baba mjinga nini? We lofa nini? Lugha nzuri katumia. Lima taabudu, kwa nini mzee unaabudu ma la yasmau wala yubsiru wala yughni anka shay'a? Kwa nini unaabudu kisichosikia, kisichoona wala kukusaidia chochote? Kauli ya pili, karara nusha, amekariri, amerudia nasaha, bilutfi, kwa upole, walam yasif abahu biljahli, hajamsifia baba yake kwa lugha aliyoitumia ujinga, ashania, uliokuwa mbaya, kwamba baba asikie katukanwa, kaitwa mjinga, kaitwa hana akili. Ni lugha nzuri tu. Fi ibadatihi lil asnami, lam yasif abahu biljahli, hajamsifia ujinga baba yake, ashanie, ujinga uliokuwa mbaya. Fi ibadatihi lil asnami, katika tabia ya huyu baba kuabudu kwake masanamu. Wa innama, na si vinginevyo alivyosema Ibrahim, tarafaka wa talatafa, katumia lugha ya urafiki na upole kabisa kusema na babake, ya abati, e baba we. Talatafa wa tarafaka fi kalamihi, kafanya upole na urafiki katika maneno yake. Ai, maana yake jaani, baba yangu we, mimi imenijia, mimi nimepata, minal ilmi, katika elimu, billahi, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa maarifa, na nimepata kujua, nimepata maarifa, sifatahu, ya kuelewa sifa zake Allah aliyeumba, Allah muumbaji. Sifa za muumbaji wa kweli baba ni tofauti na huyu sanamu. Uwezo alionao muumbaji wa kweli ni tofauti na uwezo wa hili sanamu. Msaada anaoweza kukupa wewe Mungu wa kweli ni tofauti na msaada utakaoupata kwa hili sanamu. Ni lugha nzuri kabisa alikuwa anatumia Ibrahim, lakini ule ufahamu sasa. Kwa hiyo mimi kad jaani min alilmi, hii elimu sijisifu mimi najua, mimi nimesoma. Kad jaani, nimepata maarifa, nimejulishwa mimi baada ya kupewa elimu, nimepata baada ya kupewa minal ilmi, katika elimu niliyopata, billahi, kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa maarifata sifatihi alqudusiyya, na nimepata kujua sifa zake takatifu, sifa alizonazo huyo Mungu wa kweli. Ma lam taalamhu anta, ninajua mambo kuhusu Mungu wa kweli ambayo nina hakika wewe baba hujayajua, ndo maana unafanya hivi. Nataka nikujulishe sifa za Mungu wa kweli. Kama utamuelewa Mungu wa kweli, basi unaweza ukafanya differentiation baina ya Mungu wa kweli na hawa waungu mnaoabudia nyinyi. Kindly, kirafiki kabisa, mtoto anasema na baba yake. Kwa hiyo, kwa sababu mimi ninayajua ambayo wewe hujayajua, fatabi'ni, tafadhali baba, kwa hisani yako nisikilize, nifuate, nitakupa elimu, unisikilize, uwe hicho nitakachokuambia. Ahdika siratan sawia, na hakika utakaponielewa itakuwa nimekusaidia kukuongoza njia ya sawa. Utamfahamu Mungu wa kweli na utajua namna ya kumwabudia, hutoabudia tena waungu wasiokuwa wa kweli. Ahdika siratan sawia fattabi'ni, nifuate mimi. Ahdika siratan sawia, mimi nitakuongoza njia ya sawa kwa elimu nilionayo ambayo wewe huna. Yani iqbal nasihati, naomba baba ukubali nasaha zangu. Wa ati'ni, na kesha kukubali nasaha unisikilize, yale nitakayokuambia unifuate. Kama utanifuata kwenye nitakayokuambia, urshiduka ila tariqi almustaqim, nitakuwa nimekuelekeza kwenye njia iliyonyooka. Fihi najatu minal mahaliki, njia hiyo ukiipita kuna uokovu kutokana na maangamizi, hutoangamia ukinisikiliza mimi. Wa huwa dinullahi, na hiyo ni dini ya Allah, alladhi, dini ambayo la iwaja fihi, haina kasoro, haina tenge ndani yake.
Kuna siku katika masiku ya historia yangu nilivyoanza kuwa na hizi darsa darsa za kusomesha somesha vijana wenzangu, nilikuwa nina darsa msikiti unaitwa msikiti mdogo Bububu pale. Pale kulikuwa kuna kundi la tablighi, maana mimi nilikuwa mwana tablighi zamani. Tunatoka toka siku 3, siku 40, siku ngapi. Sasa tunavotoka kwenye makundi, wale vijana wenzangu wengi huwa wananiona nina ujuzi kidogo, sababu nimesoma kiasi chuoni. Wengi huwa wamepigwa tashkili, hawakusoma chuoni. Sasa wakaanza wale, bwana tupitishe, wewe uwezo wako mkubwa unayoyajua sisi hatuna. Sasa nitakupitisheni vipi? Na mimi si shekhi, sikusoma, unachojua wewe sisi hatuna. Lakini nikagundua kweli wengine hata chuoni hawakwenda, wanataka uchukue kijuzuu hasa uambie alifu b t th. Wengine wamepita chuoni lakini wamefika lamu ya kuni, pengine sijui wakaambiwa basi lete mzigo wa kuni, ukawashinda wakaacha. Sasa pia wanataka kuendelezwa. Sasa pale tukafungua darsa yetu wenyewe, watu wa kundi la tablighi, hajaitwa mtu wala hajaambiwa mtu aje asome. Wenyewe tukawa tunakusanyika, tukaweka, kama sikosei ilikuwa ni siku ya Jumanne na Jumatano, tukafanya darsa yetu pale, watu wa kundi la tablighi, tunasomeshana tafsiri ya Qur'ani, tena tunatumia ile ya Sheikh Abdallah Saleh Farsi, tunasomeshana sura ndogo ndogo za juzu ya amma. Alafu tulikuwa na kitabu kidogo kinaitwa Hidayatul Mustafidi, tunafundishana namna ya kuisoma Qur'ani kwa ahkami. Kwa hiyo tunapiga pale Hidayatul Mustafidi kidogo, tunafanya mazoezi ya qiraa, alafu tunapitishana na tafsiri zile sura ambazo zinasomwa mara kwa mara kwenye sala. Nikamwambia basi tusome hizi angalau tafsiri yake. Raha ya Qur'ani ukiisikia uwe unajua na maana yake. Imamu akisoma usikie nini kasema, maana ukisikia inna salata tanha anil fahshai wal munkar, ile sala iwe unaielewa ati. Kwa hiyo tukawa wenyewe tu tunapiga ile darsa yetu, tunafanya pale mtala. Wanaotaka baada ya sala ya alasiri wanakaa wanasikiliza, hakatazwi mtu, inakuwa ni open class ya msikitini. Kama humu, kwani humu kasajiliwa mtu, tuna daftari la mahudhurio sisi. Lakini mtu anakuja humu hakuitwa, kabaki mwenyewe anasikiliza, akitoka kahamaki. Ndio anasema vipi vile, anajifanya anajua. Kwani shekhe uliitwa wewe, ukesha swali sinenda? Sasa pale ikatokezea mkasa, kuna bwana mmoja jirani na ule msikiti, wakati ule baba yangu yuhai miaka ya 90 ile, akenda akafunga safari bwana mpaka Donge kwa baba yangu mzazi, akenda akasema anayoyasema huko, na baba yangu alikuwa mkali, tunamuogopa sote sisi. Akaniita siku moja nifike haraka sana. Haya, nikafunga safari nikaenda Donge. Nilipofika kakaa juu ya kiti, mimi nimesimama na saa mkononi, saa 1:20 anaongea yeye tu, mimi nimesimama, yeye kakaa kitako. Nashtakiwa kesi zilizopelekwa, mtu pale hakuitwa, ye mtu mzima huyo, makamo ya babu kwangu, mimi kijana mdogo na niko na vijana wenzangu. Kenda kusema kwa mzee, bwana mwanao muonye, kama unamtaka mwanao tafadhali. Mwanao siku hizi kawa mwanasiasa mkubwa, anaongea kwenye viriri, wakati ule kafu imeuma na haitakiwi. Kwa hiyo mie nikawa kafu na hata kadi ya chama sina, kaniunganisha tu jamaa. Mwanasiasa mkubwa anaongea kwenye viriri, halafu kawa ni mtukanaji mkubwa wa mashekhe, anapinga maulidi, hataki hitma, hataki hivi. Pale hatujasema msikitini habari hizo tena. Mwanao kadiani bwana, kabadili dini, kadiani kadiani. Hasa mimi nina ila ngapi? Mie kadiani, mie mwanasiasa. Alimradi akapeleka mashtaka hayapungui 11. Natukana mashekhe, mimi najifanya najua, nimekuwa siku hizi muhadhiri, yote kapachika huko. Kwa hiyo mzee kwa kiasi akawa mkali.
Kajua haya ni mambo ya fitna, na hakuna darsa nilokuwa nayo siku hizo, ndo hiyo ndo ya kwanza hiyo. Initially naanza darsa ni ya vijana wenzangu wa tablighi, tunapitishana. Kajua hii chuki hizi zinatoka Bububu. Nikamwambia bila shaka alokuletea hizi habari anatoka Bububu. Ni fulani. Sawa sawa. Sasa mimi nikamuuliza tu yule baba yangu, hivi mzee, tangu mie nimeondoka hapa, maana mimi nimesoma Donge, nimekulia Donge, nimekuja hapa mjini mtu mzima kwa ajili ya masomo ya sekondari, na baada ya kumaliza masomo ndo nikapata kazi, nikawa niko naishi huko. Lakini elimu yangu hii ya msingi ya dini na hivyo vifiki, vitabu vya fiki nimesomea huko huko Donge kwanza. Nikamwambia mzee, tangu nilipotoka hapa mimi kwenda mjini, keshawahi kuja mtu akakuambia mwanao siku hizi ana magirlfriend, anazini? Kesi kama hizo sijapata. Sawa. Je, una uhakika gani kama mie mwanao na ujana huu mjini sina mambo hayo na ndo mambo ya mjini? Sina uhakika. Je, kuna mtu kaja kukwambia mwanao mlevi, mimi nalewa? Kesi hizo sijapata. Sasa una uhakika gani kama mimi silewi na niko mjini na nina marafiki? Sina uhakika. Kuna mtu kaja kukuambia kwamba tumekutana kwenye holi fulani la muziki au jengo la sinema? Sijapata. Sasa una uhakika gani kama mimi sendi kwenye muziki? Na mimi kijana naweza nikawa na marafiki na ninaishi mjini. Sijapata kesi kama hizo. Sasa nikamwambia sikiliza baba, mimi nimekaa hapa, mmenisomesha, alhamdulillah, nimepata nilichokipata. Kesi zote ulizoletewa zina uhusiano na dini kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ushukuru kwamba mwanao anashtakiwa kwa kesi za dini dini tu. Makosa ya kwamba mimi sitoi kunuti na kashifu maulidi, natoa mihadhara, ili la wanasiasa ninakataa. Haya yote ni mambo ya dini dini. Sasa wewe cha kunihusia nihusie nisome zaidi kuliko hapa niliposoma. Na lau kama ingelikuwa nafanya moja kati ya yale nilokuuliza, na kwenda sinema na watu wananikuta, nalewa pombe na watu wananiona, wallahi asingetoka mtu akaja akakwambia huko. Lakini kaja mtu kwa sababu ya mambo ya kheri. Sasa kwa kukujibu hizo hoja zako, kwanza nilikuuliza aliyekuletea mtu wa Bububu, umekiri mtu wa Bububu. Ni kwa sababu pale Bububu nina darsa, na darsa hii si ya watu wazima, anasoma na vijana wenzangu wa tablighi. Kukuambia mimi Kadiani najua sababu yake. Kuna shekhe mmoja kaandika kitabu chake kinaitwa Tablighi ni Ukadiani, kipo hicho kitabu. Kwa hiyo wao kila tablighi mfunga vilemba vilemba na mchukua masufuria hivi akaidai ya khidma kwao. Kadiani siku hizo ilikuwa dini na vituko. Iwe weke, ukikosa jina la ukadiani utakuwa Wahabi, ukikosa Wahabi utakuwa Ansari, hukosi pa kupachikwa. Shanifahamu eh? Hukosi pa kupachikwa. Kwa nikamwambia sababu ya wewe kuletewa mashtaka pale Bububu, kuna kundi la tablighi la vijana, mie wameniona ndo msomi wao, wamenitaka tupitishane. Tunasoma pale kitabu cha Hidayatul Mustafidi, unakielewa na kielewa kile ndo tunasoma, na huwa tunapitishana tafsiri ya Qur'ani. Tuna msahafu wa Abdalla Saleh Farsy, wenzangu waliokuwa hawajui, unawasomesha kile ninachojua mimi, na wewe una uhakika hapa nimeondoka nishahitimu msahafu, ninachojua mimi wale hawana. Kufanya hivi kosa kama kosa, kuanzia leo naenda kuvunja. Kaambia usivunje darsa, wasomeshe wenzio. Kaambia basi ndo hilo. Na wewe bwana alokuambia yeye si mtu wa darasa, yeye si mtu wa hivi, kaja kushakwambia na wewe ushakubali, ushachukua. Kwa hiyo akanielewa, akaniombea dua, akanambia mwanamume usome. Kaambia ndio hiyo kusoma yangu ndio ilokufikisha hapo, kwamba mimi uko niliko, haya ndo mambo yangu na ndo yamenifikisha hapo. Kwa hiyo mzee akishakuwa na lake, na hii tena nikamtilia aya hizi baba pale. Nikamwambia wewe umesoma, umesomesha na umesoma. Na yeye mwenyewe alikuwa shekhe kwa kule, shekhe babangu alikuwa marehemu, Mungu amrehemu.
Ampe kheri kwa haya ninayoyafanya, ni mazao yake, ndo alivyonilea wazee wangu. Mimi nimeenda chuoni kwanza kabla ya skuli. Kwa hiyo nikaambia, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Angalia Ibrahimu mtume wa Mungu, maneno mazuri kasema na babake. Angalia reaction ya baba, kwa sababu baba ana mila nyingine, ana mazoea mengine. Mwisho kafika kumwambia la arjumannaka, nitakupigilia mbali mawe, yuradhi amuue. Kwa hiyo nakuomba ukipewa mashtaka haya siku ya pili, kwanza yapeleleze, yachunguze. Mzee hata kama mzee kama huyo aloleta hiyo ripoti, yeye si mtu wa mambo haya, anaweza kukereka na jambo dogo tu ndo anajifanya anajua sana. Najua kwa kiasi changu, kwa wale ninaowasomesha, masijakusanya mashekhe ati mimi nimekusanya tobwe kuliko mie ndo ninawasomesha. We shekhe, toka nda zako. Naona eh? Kwa hiyo ikawa kesi imeisha. Sasa someni hapa, mtoto anasema na mzazi wake, halafu mtafute hilo lililomkera mzee mpaka kutoa jawabu mbaya kama hizo. Ya abati, ewe baba, inni qad jaani min alilmi ma lam yatik, mimi imenijia elimu ambayo wewe huna. Hili mpangilio wa haya maneno ya mtoto ukipima na level ya yule mzazi, kila neno lililokuja la pili lilikuwa linaudhi zaidi kuliko lile la mwanzo. Neno la mwanzo hapa mtoto Ibrahima anamwambia baba yake, kwa nini unaabudu visivyosikia na kuona wala havikusaidii? Lakini kwa baba, kwa sababu kashughulika na kuviabudu, ana hakika dua zake kwa Mungu wake yule zinafika na Mungu wake yule anazisikia na msaada anapata. Mtoto ndo kaona hapana msaada, lakini baba mwenyewe anajua pale msaada upo. Hivi mtu keshakomaa ana miaka 70 80, watu hawatoki kwake, kila siku wanakuja kuomba Mungu, wanasema kwa fundi. Mzee huyu ni fundi. Watu kila siku wako pale barazani, foleni, wamekuja kwa fundi. Fundi na yeye huwachukua wateja wake wakaenda kwa mzee, kwa bwana mkubwa, akawapeleka mapangoni huko mahala kwa ajabu ajabu, hodi hodi hodi, wazee tunakuja, nyie ndo mno macho, si hatuna haya, huyu mwenenu kaja, msikilizeni shida yake. Na we mtu na akili yako unapelekwa kwa wazee, halafu uje atokee mtu amwambie mzee hapo hakuna manufaa. Huyu mtu keshakuja kwa fundi wake, pesa akapeleka, na jogoo mkubwa sana, siku nyingine ambiwe na mbuzi akapeleka. Hayo si ndo manufaa? Sasa huyu mzee, hawa waungu anachonga yeye, watu wanakuja kununua kwa pesa. Matumizi yake na maisha yake yote yanategemeana na kazi yake hii ya sanaa ya uchongaji. Wale wanaokuja kuomba hizo dua zao pale hawaombi bure, na sadaka wanatoa, ndo manufaa hayo. Wafikiri watu wa Maka walikuwa wanafanya zile ibada bure bure? We ukenda kumuomba Lata lazima utoe na sadaka, dua yako ikubaliwe. Watu wanakusanya capital pale wanatumia, we ushadanganywa, dua yako ishafika kwa Mungu. Alafu ukenda huko na Mungu kakupururia, unaona mafanikio yote uliyoyapata ni kwa sababu ya dua yako. Maishaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Sasa wewe kwa mtazamo wako wa kitauhidi kwa mambo ya hapa na yanayokuja, utaona kwamba Mungu sanamu haoni, hasikii wala hana msaada. Lakini kwa wenyewe wanaomwabudia wana hakika anasikia, anaona na anao msaada. Pana mgonganiko wa mawazo, sijui inafahamika. Kwa hiyo huyu kama nabii, na kwa sababu anamuelewa Mungu wa kweli, alikuwa lazima aseme hivi, hili ni sanamu limetengenezwa kutokana na jiwe, hapo lilipo hata kama lina masikio halisikii hili, ingawaje mmeliwekea shepu ya macho, lakini hili halioni na wala halina msaada, haliwezi kukupa manufaa wala kukuondolea madhara kitauhidi. Lakini wenyewe wenye waungu wao, wenye mabwana wakubwa wao, wao wanaona yanapatikanwa yote haya. Sijui mnanifahamu eh? Kwa hiyo kauli ya kwanza ya Nabii Ibrahim Anamwambia baba yake, lima taabudu, kwa nini unaabudia ma la yasmau wala yubsiru wala yughni anka shay'a, unaabudia kitu kisichosikia wala hakioni wala hakikusaidii chochote. Hiyo peke yake imemkera yule baba, lakini kidogo akajikaza akavumilia. Mtoto kauli ya pili anamwambia, ya abati, e baba yangu, inni qad jaani min alilmi ma lam yatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya, baba yangu we, mimi imenijia elimu ambayo we huna bado hujaipata, kwa hiyo naomba nisikilize, nitakuongoza njia ya sawa. Hili sasa mtu anaweza akaliita tusi. Hata babako wewe unaenda kijijini huko kamwambie tu, mama, mimi nimekaa baba, umenisomesha nashukuru, nimeenda mjini, nimepata masomo ya ziada, nimefika chuo kikuu, sasa ninayajua ambayo wewe huyajui. Sawa eh? Wewe ushakuwa na digrii yako sasa, yeye ndo kaishia kule kijijini. Kaambie dunia haiendi hivyo mzee wangu, sasa mambo yako hivi na hivi. Atakwambia wewe hapo ulipofikia ni kwa sababu ya mambo haya bwana. Koma, shika adabu yako. Si unajiona sasa uko na cheo, umesoma, ni kwa sababu ya mambo haya, lazima uyaenzi, uyaheshimu. Unanjia hapa unaambia mimi nimesoma, mimi ina maana mjinga sasa. Atatafsiri, atajaza mwenyewe, atasema kaniita mjinga mwanangu, kanaambia sikusoma kwa sababu yeye ndo kasoma. Sasa mie nimsikilize yeye. Ina sound hiyo, hawezi kukubali mzee. Lakini huyu ni nabii wa Allah, ana haki ya kufikisha ujumbe wa Mola wake. Kaambia baba, nimepata elimu ambayo wewe huna, nifuate mimi, nisikilize hivi ninavyokuambia. Ukielewa haya itakuwa nimekuongoza njia ya sawa. Fattabi'ni ahdika siratan sawia, iqbal nasihati, baba tafadhali kubali nasaha zangu, wa ati'ni, na unitie mimi, urshiduka ila tariqi almustaqim, nitakuelekeza kwenye njia iliyonyooka. Fihi najatu min almuhlikati min almahaliki. Ukinisikiliza basi kunisikiliza kwako kutapatikana uongofu kutokana na maangamizi. Wa huwa dinullahi alladhi la iwaja fihi, ninachokueleza uikubali dini ya Allah ambaye haina kasoro, haina tenge. Hapo mzee kavimba, kahamaki pia, sema mtoto jeuri huyu, yani yeye ndo anajua kuliko mie, nimemlea kwa pesa hizi hizi ninazofanya biashara yangu, waungu hawa hawa ndo walomsaidia. Hakuelewi. Ya abati, maneno ya tatu ya Ibrahim, kaambia baba yangu, la taabudi shaitana, usimwabudu shaitani. Hii ni amali ya shaitani hii. La taabudi shaitana, baba usimwabudu shaitani. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika shaitani ni kiumbe ambaye kwa Mola wake mwingi wa rehema amekuwa ni muasi. Yani ya abati, ewe baba yangu, la tuti amra shaitani, usikubali kutii amri ya shaitani. Shaitani ndo anayewaongoza watu kwenye ibada hizi za kumshirikisha Allah Rahmani. La tutii shaitana, la tutii amra shaitani, baba usitii amri ya shaitani. Fil kufri wa ibadati al-awthani, amri ya shaitani ndiyo inayowashawishi watu wamkufuru Rahmani na waabudu masanamu. Achana na ibada hii. Na hilo likawa tamko la tatu baya zaidi kuliko mawili ya kwanza. Inna shaitana, hakika ya shaitani, kana lirrahmani asiya, huyu shaitani kwa Rahmani alikuwa ni kiumbe aliyeasi. Mtu mshirikina ukamwambia habari ya kuacha kuabudu shaitani, atakusikiliza wapi? Au mtu fundi kama hao mafundi wanaoitwa mafundi, sijui wanatengeneza nini, lakini mtu fundi ukamwachishe kazi yake, itawezekana wapi? Na wateja wako kila asubuhi mlangoni wako, akina mama akina baba wengine wanataka vyeo, nafasi zao kazini zimo hatarini, wanaenda kwa mafundi. Atakusikiliza vipi? Inna shaitana, hakika ya shaitani, asi lirrahmani, ni kiumbe ambaye ni muasi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Mustakbirun, tena ni kiumbe aliyefanya kiburi, ala ibadati rabbihi, cha kukataa kumwabudu bwana wake. Kwa hiyo haya ni mambo ya shaitani, anawashawishi na watu nao wakosee, wafanye tabia ya kuto kumwabudu bwana wao. Faman ataahu, atakayekubali kumtii shaitani, aghwahu, shaitani huwa anampotosha, anampoteza. Qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi amesema, ila tutaendelea na maneno ya Qurtubi baada ya adhana inshallah. Naam, qala al-Qurtubi, amesema Imam Qurtubi, wa innama ubira bil ibadati, kitendo cha mtu kufanya mambo yake pasipokuwa kwa Mwenyezi Mungu kimeambiwa ni ibada. Huyu mzee anachonga masanamu na pia ni kiongozi kwenye mahekalu yao wa ibada zile za kuiabudu yale masanamu, ni kiongozi wa ibada alikuwa. Kitendo cha Nabii Ibrahim kumwambia baba yake la taabudi shaitana, usimuabudu shaitani. Mie na wewe na wazee wetu huko vijijini watakataa kuwa wao wanamwabudu shaitani, maana hawajamuona, hawajamsikia. Wao yale ni mambo yao ya mila ya jadi, na pia huwa wanasema wanamuomba Mungu. Lakini huyo Mungu je, kataka aombwe kwa njia hii? Kakataa. Wao wanasema hata wale wa Maka pale walipoambiwa wasifanye ibada za kuabudu Lata na Uza, walikuwa wanasema ma naabuduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa. We usitufanye sisi hatuna akili, tunajua hili sanamu la kuchonga, tunajua hapa haliondoki mpaka liondoshwe, halisikia halioni, lakini sio kwamba ibada zetu tunayaabudu haya. Sisi tunamwabudu Mungu huyo huyo wa kweli unamjua wewe. Tunajua ati ulimwengu una mwenyewe aliyeumba, lakini tunaabudu haya ili zile ibada zetu zipitie hapa zifike kwa huyo Mungu. Naona goli hilo. Kila mwenye lake atasema mimi si kafiri, we Mungu namjua tena kuliko wewe. Lakini haya mambo tumeyakuta nayo wazee wetu, na kuwatii wazee pia ni ibada. Kesha kufunga goli, tumeambiwa tuwatii wazee, tuwaheshimu wazee. Naona wako wazee, watu wanaenzi mambo ya wazee, nasema ukiacha ya wazee utadhurika, hata Mungu hayuko radhi. Kesha kufunga goli kama elimu huna. Kwa hiyo hata Maka watu waliambiwa ibada ya kuabudu masanamu sio, wakasema ma naabuduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, tunayaabudu haya kwa lengo moja tu, haya ndo yaikaribishe ile ibada yetu karibu na Mungu. Kwa hiyo hapa tuna pay concentration. Ukisimama hapa unamuona Hubal anakutizama, unakuwa na unyenyekevu, ibada yako nzuri inakuwa, alafu kutoka hapa ndo inaenda kwa Mungu. Lakini je, Mungu mwenyewe anapenda hii transaction mfanye kwamba ibada zake mzipitishe sehemu sehemu? Kataka, sijui inafahamika. Kwa hiyo Qurtubi anasema Nabii Ibrahim kamwambia baba yake, ya abati la taabudi shaitana, baba usimuabudu shaitani. Bila shaka baba ili neno limemkera. Mimi ananiambia ninamwabudu shetani, mtu yoyote hakubali kuwa anamwabudu shetani. Mshanifahamu eh? Hata hao mafundi pia wanakataa kuwa wao wanaabudu mashetani, wanakataa, hakubali. Kapambiwa kazi yake mwenyewe, anaiona nzuri, anajihisi yuko sawa, hajakosea chochote, with full confidence kabisa, roho imemtulia, anafanya mambo yake mpaka siku ya kuja kuona ukweli wapi, time imepita. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno ya huyu Sheikh Qurtubi, anasema tamko la Nabii Ibrahim la kuzingatia kitendo cha mtu kufanya ushirikina kuwa ni ibada, innama ubira bila ibadati, limeabiriwa, limezingatiwa tamko la kazi aliyoifanya mzee huyu kuwa ni ibada. Kwa nini? An taatin, ni kutokana na ule utiifu. Katoka kwenye taa ya Allah anafanya taa ya vitu visivyokuwa Allah. Lianna man ataa shay'a, kwa sababu mtu yoyote anayeonyesha utiifu kwa kitu, fi maasiyati llahi, utiifu huo ikiwa ni kumuasi Allah, faqad abadahu, huyo anakuwa kamwabudu huyo mwingine. Yani kwa mfano, Hapa palifanyika kitendo miaka fulani cha watu wakawa wanawatia adabu watu wanaoenda uchi. Walikithiri watu kwenda uchi mjini. Anakuja mtu kavaa suruali, mwanamke kavaa na fulana ile ya kiume ya msewe, ndo nguo yake, na wakati mwingine kaichomekea kwenye blue jeans, lakini imetoka nje ya mkanda, kitovu unakiona, kifulana kifupi kiko juu, hapa unamuona mwanamama. Sasa tena ikawa hii too much more than enough. Wakatokea watu sijui wakaitwa Simba wa Mungu, wakawa na chapa chapa fimbo kidogo. Serikali ikaja juu, nendeni mnavyotaka wananchi, tutawalinda. Yani mapolisi wakatolewa wawalinde watu wenda uchi. Sijui mnanifahamu. Kitabu cha Mungu cha mwongozo cha Waislamu Qur'ani kimemfahamisha mwanamke vipi avae. Sasa mwanamke kavaa suruali skin tight, vile alivyoumbwa ndo unavyomuona, palipotuna pametuna, palipoingia ndani pameingia ndani. Ukiwa kwa mbali na kama hiyo nguo yake ina mechi na rangi ya ngozi yake, utasema yule mtu yuko uchi. Sio, unanifahamu? Serikali inayoongozwa na Waislamu inawaambia watu mko huru, vaeni mtakavyo, ni haki yenu ya binadamu. Kitabu cha mwongozo kinawaamrisha watu vipi wavae. Sasa Mungu kawaambia watu vaeni hivi na si vinginevyo. Mtu anatoa tamko marufuku kuwabughudhi, vaeni mtakavyo na tutawalinda. Si mnanifahamu? Kauli mbili zinagongana kwenye kitendo kimoja. Huyu anakwambia vaa nguo, mwingine anakwambia vua nguo na nitakulinda. Nani unamsikiliza? Utamtafuta yule ambaye kakuridhisha zaidi, utamsikiliza. Sasa hapo utakapofanya maamuzi ya kumsikiliza mtu kwenye agizo lake alilotoa likawa linaenda kinyume na Allah, umeshirikisha kwamba Allah alikuagiza jambo, alitaka kuona unalitekeleza. Lakini kuna mwingine mwenye nguvu kama Allah, uliona pia una haki ya kumsikiliza ukamthamini huyo, umemwabudu. Ndo maneno ya Bwana Qurtubi anavyosema, mmenifahamu eh? Mwenye kuonyesha utiifu wa kukubali agizo fulani na akawa yuko radhi kulitekeleza agizo ambalo akilitekeleza upande wa Allah kaasi, anahesabika kamwabudu Mungu mwingine. Kajalia waungu wote wana nguvu sawa, huyu kataka hivi na huyu kataka hivi, mimi nitamsikiliza huyu. Hasa hawa watu walipaswa wajielewe kuwa wao ni viumbe na pia wamfahamu ni nani muumbaji, wawe na utiifu kwa muumbaji. Ndo agizo alilolitoa Ibrahim kwa baba yake. Lakini kwa sababu baba anang'ang'ania mila yao ya jadi, akatumia neno usimuabudu shaitani, kwamba hichi mlichokipenda na mlichokizoea ni kitendo cha kumuasi Allah Rahmani, ni kosa, na kitendo hiki cha kosa kinapelekea nyinyi mpate adhabu kwa Rahmani. Kwa hiyo akamwambia, ya abati la taabudi shaitana, baba yangu usimwabudu shaitani, inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika shaitani alikuwa ni kiumbe aliyeasi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kauli ya tatu hiyo ya Nabii Ibrahim. Kauli ya nne ikaja, ya abati, e baba yangu, e baba we, inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahmani, mimi nakupa nasaha hizi, najitahidi kukuambia kwa sababu ninaogopea, akhafu, ninaogopea an yamassaka adhabu min arrahmani, isije ikakupata adhabu kwa Allah mwingi wa rehema. Mwendo huu ukienda nao mpaka ukaondoka duniani, yeye hatoridhika, atakuadhibu. Fatakuna lishaitani walia, ukiondoka na mwendo huu wewe hutokuwa mfuasi wake, utakuwa ni mfuasi wa shaitani. Kwa hiyo nataka ufanye mabadiliko kidogo ya akida na masala yako ya ibada yawe ni yenye kuridhisha kwa Rahmani, ili uwe waliyu Rahmani, uwe mfuasi wa Rahmani. Lakini usiposikiliza ninavyokuambia, utakuwa wewe ni waliyu shaitani, ni mfuasi wa shaitani, na ukiwa mfuasi wa shaitani utapata ghadhabu za Rahmani. Tahdhirun min su'il aqiba. Kauli hii ya Ibrahim ilikuwa ni ya kumtahadharisha baba yake, mwendo unaokwenda una mwisho mbaya, ili baya. Lakini mzee hili likawa halistahamiliki tena.
Hili akajumlisha na matatu ya mwanzo, likawa tena hawezi kusikiliza jengine lisifuate. Walmaana, na maana ya Nabii Ibrahim alimwambia baba yake, akhafu an tamuta ala kufrika, hivi vitendo ulivyonavyo ni vya kumkufuru Mungu Rahmani, naogopea usije ukafikwa na mauti, muda ukaisha, ukafa hivi kwenye ukafiri wako. Fayahilla bika adhabullahi, ikakustahikia adhabu ya Allah alalimu, iliyokuwa ina machungu makubwa. Watakuna, na utakapokufa Allah akakukasirikia mpaka akastahiki kukuadhibu weye, utakuwa wakati huo qarina lishaitani, ni mfuasi wa shaitani. Na ukiwa mfuasi wa shaitani, bilkhuludi fi nirani, utalazimika ukae milele katika moto. Inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahmani, ninaogopea isije ikakupata adhabu kutoka kwa Allah mwingi wa rehema. Fatakuna lishaitani waliya, na ukafa vibaya kama ni mfuasi wa shaitani. Qala al-Imamu al-Fakhru, Imam Fakhru Razi amesema, wa iradi al-kalami bilafdhi ya abati, kule kufululiza maneno kwa tamko hili ya abati, ya abati, kila anapotaka kusema, fi kulli khitabin, kila anapotaka kusema neno hili, dalilun ala shiddati lhubbi, lilikuwa linaonyesha dalili ya mapenzi makubwa ya mtoto kwa baba yake. Analikariri lile tamko la kukiri, mimi ni mtoto na wewe ni baba yangu, ninakupenda, ninakujali, ninakuheshimu na ninakuthamini. Lakini haikusaidia kitu. Kwa baba ilikuwa ni utovu wa adabu na utovu wa nidhamu na kero, na akawa angu makali mwishowe. Lakini mtoto kajitahidi kuchunga murua, kuonyesha heshima na kusema kwa upole na lugha inayoeleweka, ila tu ili tafsiriwa vibaya. Wewe jitahidi kusema vizuri, heshimu murua, fuata utaratibu. Kile unachokidai hawakitaki watu wengine. Kwa hiyo dalili ya kutumia neno ya abati, ya abati, ya abati fi kulli khitabin, kila anapoongea, dalilun ala shiddati lhubbi warraghbati, ni dalili ya mapenzi makubwa na jinsi alivyokuwa huyu bwana ana imani na mzee wake. Fi saunihi anil iqabi, alikuwa anajitahidi kutumia uwezo alionao wa kumkinga baba yake na maangamizi na adhabu ya Allah. Anamkinga asiwe kafiri, asifanye ibada za kijahilia anazozichukia Allah. Lakini wewe unayemkinga nani? Wewe soma aya zote, atakwambia huyo ndo nani? Kwani yeye kama nani anosema hivyo? Anakuangalia wewe kama nani unayesema. Haangalii yale maneno ni maneno gani, yanatoka wapi na yana uzito gani. Anaangalia msemaji ni kama nani kwani. Kwa hiyo effort yake akaitoa kwa yule mtu anayesema. Haangalii ni maneno ya nani na yanatoka wapi, na hajui kwamba mjumbe hauawi. Si tunafahamiana eh? Kwa hiyo inawezekana unasoma maneno ya Allah Rahmani na unawaambia watu kwa kuwapenda kabisa, lakini kwenye walioyazoea wanayoyapenda huwaondoi. Inakuwa ni sababu ya kukuchukia wewe, hata kama unayoyasema ni maneno ya Mungu. Hawatokupenda, hawatokupa ushirikiano, watakuwa waradhi wakukose, wakulie mbali, wapumzike kwenye mambo yao walioyazoea na wanayoyapenda. Ndiyo yawayo haya. Ukasikia mitume wamepigwa vita, walitakiwa kuuawa na wengine wameuawa, mitume wa Mungu. Seuze mie na wewe. Sasa watu wako kwenye raha zao, mazoea yao, na wanavyojiona yanaenda vizuri, wanajihisi hawajakosea. Ndo haya masala ya mazoea yana athari katika nyoyo za watu. Lakini Ibrahim hapa alayhi salam alikuwa kaonyesha adabu kwa kiasi cha uwezo wake, na anasema maneno kwa uchungu na mapenzi ya kupenda kumkinga baba yake atoke kwenye mila potofu na akubali kufuata mila ya Rahmani ili awe mtu mwema. Wa irshadihi ila sawabi, na alikuwa anapupa Ibrahim ya kutaka kumuelekeza baba yake katika mambo yanayokubalika, mambo yaliyosibu. Waqad rattaba alistidlali, ameratibu, amepangilia hapa Nabii Ibrahim dalili alizokuwa akatoa kwenye maongezi yake. Watarakata Wataraka taklida alama, aliacha kufuata ule alikuwa anataka kumpa baba yake dalili. Watarki taklida alama, anataka amwachishe baba yake kuwaiga wazee ambao walikuwa wanaiga uigaji wa mtu kipofu. Ukimgusa ambia ndo mila wazee, babu zetu wote walikuwa wanaenda hivi, sasa sisi tutabadilisha vipi? Yeye anaenzi la wazee japo baya. Ibrahimu alikuwa anajitahidi kutaka kuleta mabadiliko, asimwache baba yake aende tu kuenzi mila ya wazee, mila ya jadi, wakati ni mila potofu na ina matokeo mabaya. Tunamalizia darsa yetu kwa kusema waqad rattaba Ibrahimu alkalama fi ghayati alhusni. Nabii Ibrahim ameyapanga maneno katika kiwango cha juu cha uzuri wa maneno, kajitahidi kusema vizuri asije akamvunjia heshima mzee. Liannahu, kwa sababu yeye Ibrahim nabahahu, amemtanabahisha baba yake, awalan, mwanzo kabisa alilomtanabahisha, ila butlani ibadati al-awthani. Mwanzo ametoa dalili yake ya kumtanabahisha baba yake ubatilifu wa kuabudu masanamu, alipomwambia lima taabudu ma la yasmau wala yubsiru wala yughni anka shay'a, ni ibada batili kuabudu asiyestahiki kuabudiwa. Thumma, kesha, the second step, hatua ya pili, amarahu, akamuamrisha, biitbaihi, kumfuata yeye, kwamba mimi ninaelewa vizuri zaidi masala ya kumwabudu Mungu, nisikilize mimi, nikuongoze, nikuelekeze. Kwa hiyo hatua ya pili baada ya kumjulisha ubatilifu wa masanamu, amarahu, akamuamrisha baba yake, biitbaihi, amfuate yeye. Yani baba pamoja na kuwa ni baba, lakini amfuate mtoto kwa sababu anayo ya mambo ambayo baba hana. Amfuate yeye fil istidlali, katika zile dalili ambazo anapa zimuongoze, wa tarki taklidi ama, na aache kufuata mambo kwa uigaji wa mtu kipofu. Thumma dhakarahu, halafu akamkumbusha bi an ta'ata shaitani, kwamba kutii shaitani jaizatin, si jambo linalojuzu fil uli, katika akili za watu walimam, haifai kufata mambo ya shetani. Thumma hatimaye khatama alkalam, amemalizia maneno Nabii Ibrahim bilwaidi azai, bilwaidi zajiri, ametumia nafsi yake ya tatu kumpa makamio baba yake, kumwonya baba yake, kumkemea baba yake anil iqdami ma riaya adabi wa rifqi. Amemuonya baba yake